Nataka nikwambie hivi kwamba Biblia inasema, the Bible says, ukiwapenda wakupendao wafanya ziada gani? Lakini maandiko yanasema kwamba wapendeni na kuwaombea wanaokuudhi, kwa sababu hao ndo wamebeba thawabu, lakini watakufanya mkamilifu mbele za Mungu. Leo nataka nikupe uhalisia wa maisha. Bora kumchukia rafiki kuliko kumchukia adui. Hicho kitu lazima ukielewe, kwa sababu chochote tunachokihitaji kwenye maisha kama baraka zinatoka kwa maadui, sio kwa marafiki. Ndio maana akasemaje, usiwe kama mtoza ushuru au usiwe kama mtu wa mataifa ambaye anawapenda wale wampendao, kwa sababu ukimpenda yule akupendaye hakuna chochote cha ziada unachokuwa unaingiza. Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, ni bora kuwaacha 99 kondoo ambao hawajapotea, lakini ukamwendea mmoja ambaye amepotea. Maisha yako hapa duniani lazima yaelewe maandiko. Anza kuyaishi maandiko. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 46 umeweka wazi kabisa kwamba maana ukiwapenda wakupendao wafanya ziada gani? Au wapata thawabu gani? Hata watoza ushuru nao si wanafanya hivyo? Lakini pia anakwambiaje, ukiwaamkia ndugu zako watenda tendo gani la ziada? Sije watu wa mataifa, watu wa dunia, na wao si wanafanya hivyo? Lakini kitu cha kukupa confidence ni kwamba ukiwapenda watu wanaokuchukia unakuwa mkamilifu mbele za Mungu, lakini unapata thawabu. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi watu wanaokuchukia umewapenda? Ni mara ngapi watu wanaokunenea mabaya wewe umewanenea mazuri? Ni mara ngapi hujashindana kimwili kwa ajili ya kuwashusha watu wasifanikiwe? Maisha yako hapa duniani hujaumbika kupambana. Vita sio ya kwako, hukumu sio ya kwako. Kwa namna yoyote utakavyokuwa hausamehi maadui, kwa namna yoyote utakavyokuwa unawahukumu wanaokuhukumu, unafanya kazi ya Mungu ambayo wewe utastahili hukumu. Unapoacha kumsamehe mtu aliyekutendea mabaya, ina maana wewe ndo unapata hukumu, alafu yeye anakuwa salama. Ndio maana ukichunguza watu wengi, Wakristo wengi hawamuoni Mungu. Kwa sababu gani? Unashangaa wao wanataka kulipa kisasi, wao wanataka kujiona wao ndo wenye haki, wao ndo wanataka wapambane na hakika wale ambao wamewachukia wawaweke chini na waonekane wamefanikiwa. Kwa namna yoyote utakavyoanza kupanga mpango wote wa kuwaombea mabaya maadui, jua wewe ndo utapata mabaya. Watu wengi hawajui, lakini hiyo ndo system ya Yesu Kristo. Kumbuka sasa hivi hatupo kwenye agano lililopita, tupo kwenye agano jipya. Tumetoka kwenye sheria, sasa tupo kwenye neema na imani. Ukitembea kwa imani, kile unachokiamini ndo kinachotokea. Lakini watu wengi tunatembea na mawazo yetu, tunatembea na hisia zetu. Hisia itakavyokuambia, hautaki kusikiliza Roho Mtakatifu anasemaje. Roho Mtakatifu haendani na hisia zako wala haendani na feelings zako, ila Roho Mtakatifu anahitaji wewe usijisumbue kuwaza, kufikiri wala kuhisia chochote, bali mwachie yeye akuongoze, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba tusienende kwa akili zetu wenyewe, bali tutumie akili ya Kristo, tuteke fikra zetu. Wanadamu wengi tunakuwa na changamoto kubwa kwenye maisha. Wanadamu wengi tunapitia vikwazo usiku na mchana. Wanadamu wengi tunajikuta hatupati kile tunachokihitaji, lakini sio kila usipopata unachokihitaji kwamba haujaumbika kupata. Hapana. Muda mwingine mawazo ya Mungu yanaweza yawe tofauti na ya kwako, kwamba kile kitu ambacho unapigana ukipate, Mungu anaona hichi kitu hakikufai, bali kuna kitu kikubwa zaidi. Watu wengi hapa duniani tunapokosa vitu vidogo au vitu fulani huwa tunalalamikia Mungu, lakini badala ya kumshukuru ili atupe kile alichokilenga kwetu, kwa sababu yeye akasemaje, mawazo yenu sio ya kwangu, Fikra zenu si za kwangu, mawazo yangu ni mema, ni makubwa, tena yanawawazia mema, tena yako juu zaidi. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umemwamini Mungu Ukaacha kila hisia yoyote juu ya maisha yako mwenyewe. Nataka leo nikwambie njia pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu leo ni kuanza kusikiliza sauti ya Mungu zaidi kuliko hisia zako na mawazo yako. Hisia zako zinakwambia wewe ni mgonjwa. Hisia zako zinakwambia wewe huwezi ukafanikiwa. Hisia zako zinakwambia wewe ni mtenda dhambi. Hisia zako zinakwambia wewe utahukumiwa. Hisia zako zinakwambia wewe una laana. Lakini neno la Mungu linasemaje? Linasema wewe hujalaaniwa, wewe umebarikiwa. Neno la Mungu linasemaje? Wewe wapende maadui utapata thawabu. Neno la Mungu linasemaje? Wasamehe wale waliokukosea. Neno la Mungu linasemaje? Linasema utakuwa juu, hautokuwa chini. Neno la Mungu ndo utabiri namba moja wa kitu chochote hapa duniani. Ndio maana nakuwa nakushauri usiishi kulingana na unabii ulioambiwa na mtu. Si wapingi manabii, wala sio kusema nawachukia manabii, nawapenda na ni wanafanya kazi nzuri na kuna ambao ni sahihi, lakini neno ndo msingi wa unabii wa maisha yako unaotaka. Ukiona neno linasema hakuna kufa, jua hautokufa. Ukiona neno umesimamia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, hilo ndo neno na utabiri wa maisha yako. Neno likisema utakuwa juu hautokuwa chini, utatawala na kumiliki, huo ndo utabiri wa maisha yako. Lazima tufikie hatua tuanze kuyatumia maneno ya maandiko matakatifu kutabiri chochote tunachokitaja hapa duniani, alafu kitokee vile vile. Leo ukipandisha kiwango chako cha imani, usione shaka moyoni mwako, ndugu yangu, utashinda kila kitu. Yesu asingemshinda shetani kama asingekuwa anajua neno. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umesoma neno la Mungu? Ni mara ngapi umenunua Biblia ukaanza kusoma neno? Kumbuka Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye neno, hawezi akaenda nje ya neno. Na kitu ambacho kinampa nguvu, kinamlisha na kumpa uwezo zaidi Roho Mtakatifu ndani yako ni neno. Ukiwa hauna neno, Roho Mtakatifu hawezi akakusaidia chochote. Nataka leo badilisha mindset yako, anza kuamini, ondoa shaka moyoni mwako. Hofu ni kumwimbia shetani wimbo, lakini imani na ujasiri ni kumtukuza Mungu. Leo anza kumtukuza Mungu bila kujali unapitia mangapi, alafu wewe kaa uangalie Mungu atakachofanya kwenye maisha yako. Hutakiwi kuogopa hapa duniani. You are born to rule. Umeumbika kutawala, kumiliki na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako usiogope jambo lolote hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.